Wadau wa elimu wote, mchango wenu muhimu kuongeza ufaulu. Madarasa na vifaa vya kusomea bado havitoshi, uweka uviko na wazazi kwa pamoja, tutokomeze utoro mashuleni kwa kuchangia chakula na kuongeza walimu, sababu wote kwa pamoja kuinua, kuwezesha ufaulu, kuboresha elimu nchini Tanzania.
Tunaweza, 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 tunaweza.
Oh, uwajibikaji ndio msingi
Uwajibikaji ndio msingi wetu wa kuboresha ubora wa elimu.
uwajibikaji, oh, ndio msingi
Uwajibikaji ndio msingi wetu ili kuinua ubora wa elimu.
Jina yangu naitwa Jeni Amani Mangowi, ni kaimu afisa elimu mkoa wa Dodoma. Tumeanza ratiba kuanzia tarehe 18 na tarehe 19 jana ndio ulikuwa uzinduzi wa Juma la Elimu, na aliyetuzindulia alikuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mama Rosemary Senyamule.
Mama, tumetoka mbali, tumemfuata Zainabu. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Zainabu. Tumetoka mbali.
Basi hapa tuko kwa ajili ya vipaji pamoja na mdahalo. Kama mlivyojionea wenyewe ndani mle, tulikuwa na vipaji mbalimbali kutoka shule za msingi Medel, ambao walikuwa na shairi, lakini walikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wameonyesha vipaji vyao kwa maana ya kuimba moja moja. Lakini cha msingi sana walichokuwa wanakiongelea pale na kuimba, walikuwa wanamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa fadhila alizotufanyia sisi kama elimu. Ukiangalia kwa mfano, kuna hawa watoto ambao walikuwa wanaonyesha vipaji, mwingine unamkuta pia darasani yuko vizuri, lakini yule ambaye kipaji chake labda ni kucheza mpira wa mguu, labda ni mpira wa pete, labda ni kuimba, yani tutakapokuwa tunawaandaa vizuri kwenye vile vipaji vyao, basi watakuwa tayari wameshapata ajira. Na sio tu elimu ya darasani kama nilivyotangulia kusema, watakapoandaliwa vizuri, basi tutakupata Watanzania bora.
Jina langu ni Desideri Kuzenza, afisa utamaduni wa jiji la Dodoma, na leo tunaadhimisha siku ya pili ya wiki ya Juma la Wadau wa Elimu katika jiji la Dodoma. Sisi mikakati yetu imejielekeza katika maono ya Mheshimiwa Rais, maono ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, maono ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma. Wote kwa pamoja wanaelekeza wasanii wa kategoria zote kuanzia watoto hadi watu wazima, basi tuweze kuwatambua, kutumia fursa mbalimbali kukuza vipaji vyao, lakini vile vile kuwaunganisha na nyanja mbalimbali, fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia sasa wenyewe kujipatia kipato, kujiajiri kupitia kazi zao.
Dismas Venance, nasoma shule ya sekondari Viwandani form 2. Tulikuwa tunakaa tu, tulijua hatujui lini tutakuja kuonyesha vipaji vyetu, lakini leo wametupa hamasa ya kutuonyesha. Kama leo nimeona vipaji vingi sana ambao wala sikutarajia. Humu ndani kumbe tuna watu wanajua kucheza, kuimba, hata wanakwaya wapo pia humu ndani. Napenda sana kumshukuru, lakini kuna vitu kama vifaa na maeneo ya kufanyia mazoezi inabidi watupatie. Kuna shule zingine hawana uwanja, hawana vifaa vya muziki, hawana vifaa hivi vya kufanyia mazoezi ya volleyball.
Naitwa Violet Noeli, natokea shule ya sekondari Viwandani. Mimi ni kiranja mkuu wa shule ya Viwandani Sekondari. Leo hii tunaona vipaji katika ukumbi wa Dodoma Sekondari hapa Dodoma. Tunapenda kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa yote aliyoyafanya katika taasisi ya elimu, ikiwemo na ujenzi wa madarasa, ujenzi na kushirikiana na sisi wanafunzi katika vifaa vya kusomea. Pia ningependa kumshukuru Mama Samia kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hichi alichoweza kufanya. Tunashukuru sana kwa mchango wake kwenye taasisi ya elimu. Vipaji hivi ni muhimu sana katika maendeleo ya wanafunzi. Hivyo tunaomba kuwezeshwa katika vipaji vyetu, kuinuliwa, ikiwemo na kuchangia vifaa, kuwezesha vipaji vyetu.
Kama kuchora, kupata vifaa vya kuchora, kupata vifaa vya dancing.
Rais Mama Samia, juhudi katuonesha, ni mfano wa kuigwa kwa elimu kuwekeza, miradi kaimarisha, kielimu twapendeza.
Manyunyu TV imefanya jambo la pekee sana, mfano wa kuigwa, lakini kwa ajili ya kuguswa na ukereketwa wa kutamani jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma auone jinsi unavyokuwa kwa kasi. Manyunyu TV, naomba nitamke leo nimekupa ubalozi wa mkoa wa Dodoma. Maana wewe umeanza kabla hatujakupa ubalozi. Sasa sijui tukikupa ubalozi itakuwaje.
Unajua unapaswa kuwa wa kwanza kupata habari zote kiganjani mwako. Yote haya yanawezekana ukiwa na Manyunyu TV. Cha kufanya, ingia YouTube kisha andika Manyunyu TV, utaona neno subscribe, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata notification za habari kutoka pande zote. Manyunyu TV ni yako, tumeliamsha.